Kwangu virusi vya korona havinipeleki vizuri sana. Kwangu nimemisi washirika wengi sana, walikuwa wananisaidia,
Eh. Eh. Sasa hata kwangu mimi hii corona imenisaidia juu huyu mama watoto sasa amepalilia huku ndizi, amepanda mahindi, amepanda ndengu. Sasa mimi kwangu corona iko tu sawa. Alafu kwa upande wa wavulana imeharibu wavulana, wameanza kunyoa vibaya, eh? Mpaka wengine wanapachika watoto wadogo mimba, wengine wamesema ati hawaendi shule, wengine wameanza kuvuta bangi. Si unaona? Hiyo ndio shida ya corona sasa. Eh.
lakini sasa suluhisho lenye iko, sisi tutawaombea,
Utawaombea ama mtawaombea?
tutawaombea kwa pamoja.
Wewe pastor huko sure na hii virusi vya corona. Na vitaisha saa hii usipochunga. Wewe mama watoto enda uletee mgeni jirani.
Eh,
Habari.
Oh.
Enda ulete kitu.
salama.
Hujaona mgeni kwani?
Karibu, karibu, karibu.
Ama umezoeana tu na yeye sasa akwetu
Asante sana.
Eh,
basi.
Habari
aki nilikuwa nimezoeana na
Eh.
salama eh?
yeye.
Eh.
Asante sana.
Eh.
Pendo wa Mungu ni wasalimu.
Asante jirani, asante jirani kufika.
Karibu. Naona mnaendelea.
Eh.
Karibu sana.
Tumekuwa kwa mazungumzo ya virusi vya corona, imetuathiri sana katika maisha yetu.
Eh.
Ya, sasa ndio maana unaona pastor ametutembelea siku ya leo ati sijui tuombe, tukomeshe hii corona, eh? Na unajua sasa jirani, usisahau kuwa ati virusi vya corona vikiwa hakuna magonjwa mengine. Kuna kaswende, kisonono, alafu na hii ugonjwa ingine yenye siwezi sema.
Eh, hii kwanza iko kwa wingi.
Alafu na sleeping sickness pia iko ndani.
Iko.
Hata ukisahau ati hiyo ugonjwa bana, sana sana malaria ndio inauanga watu. Eh. Sasa mama watoto, hebu semako kitu wewe naye kuhusu virusi vya corona.
Aki hii virusi ya corona hata pia mimi nimeona imeharibia watoto wasichana, especially watoto wasichana wamepachikwa mimba, wenye wameolewa mapema. Eh, hata yani sijui hata kama watarudi shule ama hapana.
Sasa kama mtoto wa Afla ameshaoleka na miaka 15. Wewe uko, are you sure that atarudi tena kwa shule?
Imagine tu. Ah, sidhani kama atarudi.
Wewe jirani ukiona iko namna gani?
Huyu mtoto hawezi rudi shule kwa sababu ashaolewa na ashakwenda kwao. Hakuna mtu atamtoa shule kuanzia mwezi wa tatu. Tangu corona ndo hii tumeenda, hakuna kufungua shule. Wewe unaamini nani mzazi mgani ataamini mtoto wake kurudi shule? Si bado ugonjwa inaendelea na wanasema ni virus.
Mm. Sasa
Ma basi unaonaje?
Mimi kwangu naona hiyo mtoto amechukua, ameamua hilo ni suluhisho lake. Hakuna venye mzazi wake anaweza mkataza. Yeye amechagua hiyo ni njia yake.
hey, sasa hii virusi ya corona yani imeharibu vitu mingi, yani imeharibu vitu mingi sana.
Aki, hata mi yani
Hata tena imefanya ufisadi imekuwa mingi kwa Kenya.
Maharibu sana.
Eh?
Eh.
Kitu cha kwanza ufisadi. Yaani before mkasa kusaidie kesi yako, anataka nini? Sukari kwanza ndio afanye kesi yako. Unaona? Sasa hii imefanya wizi imejaa kwa area. Tena kando na hiyo, uko na pikipiki yako na gari lako, uko na pita na traffic wanakusimamisha. Badala uchukue makosa yako wakupeleke ndani ya jela, wanaomba ati nipatie kwa sukari, nipatie lunch. Sasa ukiona hiyo nini? Kwa vitu na haijasa imeharibu kitu za kila kitu.
Hii kitu haijasaidia kitu yoyote. Kwa sababu ukienda kupimwa unaambiwa leta 10,000. 10,000 unatoa wapi? Umefungiwa maduka, biashara hakuna kufanya. Utatoa wapi pesa ya kupeana kulipa hii mambo na madaktari?
Sasa hiyo ndio shida. Baada ya wizi kuingia, ati virusi vya corona vimeisha.
Imeisha.
Unaona? Ati vimeisha. Sasa vinaishaje? Na watu bado sisi tuko naumia huku mjini huku. Unaona matope haya matope. Bana nimekanyaga, nimepiga matofali, nimepiga hakuna soko juu ya ufisadi kwa Kenya wa.
Na mimi hata watoto hawakuli, hakuna chakula.
Eh? Mi mtoto wa miaka 9 huyu anataka kuacha shule. Acha waelezee venye amemizi shule. Hey.
Korona imetuharibia sisi wengi wenye tunatakana tuende shule.
Sasa sijui mtoto wangu wa form 4 atafanyaje mtihani. Na nilikuwa nimelipa pesa ya miaka yote. Eh?
Hey,
Mwaka mzima nilikuwa nimelipa yote. Sasa sijui. Hapo ndio bado nawaza yani hizi vitu zimeniletea shida sana. Hata imefanya wamekata watu wengi sana. Juu tu ya hii wizi. Eh? Wamekata watu na mashoka na mapanga, eh?
kweli watu wamekufa.
Eh. Tena unakuambia ati
Hii kitu ni ngori.
We imagine tu ati upime 1 meter. Maji bana ilikuwa, unajua mimi nikiwa class 7 hapa Munga.
Eh, ilikuwa ngumu.
Maji ilikuwa ngumu sana. Eh? Ilikuwa ngumu.
Ilikuwa ngumu.
Hasa kwanza vitu za rura sikuwa najua kitu.
Imagine.
Na ati wanakuambia ati wanumita.
Vitu za rura. Ati 1 meter. We imagine 1 meter utameshaje kweli?
1 minute.
Ah.
Eh? Ilifanya nikaita carpenter akapima kitanda yangu. 1 meter 1 meter, miguu pia ni 1 meter. Sasa hapo hivyo sasa hii kulala ni peke yangu kwa kitanda. Bibi alienda kwao.
Hey,
Eh.
Sasa pasa mimi vitu ziko tu hapa hivi.
Huyu mama Vero usifikirie yako hapa kwa juu. Hii corona isipoisha tu huyu mtoto aende shule.
Unajua virus si lazima si ni hii sana kuisha.
Bana, lakini naona masaa ya kazi imefika, si tuchekiane kesho.
Sawa sawa.
Sawa.
Ya.